Unataka kuniambia kwamba Simba toka 2019 hawajaona mchezaji mzuri kwenye eneo la kiungo mshambuliaji kuzidi Chama au ambaye yuko close na uwezo wa Chama? Hawajaona? Kama wapo kwenye nafasi, kama wapo kwenye huo mpango, mimi siafiki. Yaani hiyo haina compromise. Yaani mimi siafiki. Sio mimi, kwa mimi sina nguvu by the way, sina nafasi yoyote. Mimi ni mdau. Lakini ni kwa sababu nina uwezo wa kutoa maoni yangu. Of course nitatoa maoni yangu. Hauwezi ukataka kucompete na Yanga na Azam FC, unaenda kucompete kwenye Champions League. Unaelewa vizuri? Unacheza na Petro de Luanda, unacheza na Esperance de Tunis. Alafu unategemea kutumia wachezaji ambao ni dead project. Haiwezekani. Umeelewa? Haiwezekani. Unatakiwa utafute fresh project. Ujaribu kutafuta wachezaji ambao wana uwezo wa kuendana na kasi ya michuano husika. Wana uwezo wa kufanya timu ikawa strong kwa muda wa miaka 5 6 kuendelea. Lakini unaweza kurudisha wachezaji ambao tayari walishafanya mazuri huko. Ina maana toka umempata yule mchezaji hujawahi kuona mchezaji mwingine. Basi ina maana sasa kumbe unadhihirisha kwamba yule ulimpata kibahati mbaya au ulimpata kwa kubahatisha. Why umpate alafu ushindwe kumpata? Unaelewa bana? Kwa hiyo upande wa Chama mimi nafikiri nimejibu kwamba kwa upande wangu mimi sioni kama ni wakati muafaka wa kuanza kurudisha wachezaji kama hao. Sio yeye tu, wachezaji wa design hii ambao wana mpango wa kuwarudisha, mimi siafikiani nao kabisa.